Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Demokrasia inatajwa kuwa ni tatizo na chanzo cha migogoro mingi barani Afrika kwa kuwa sio asili yake. Katika mahojiano maalum na BBC, Pius Msekwa, spika wa zamani wa bunge la Tanzania, aliongoza bunge la kwanza la vyama vingi, anasema pengine hali ingekuwa tofauti kama mifumo ya uchaguzi wa viongozi isingeingiliwa. Anasema kuingiliwa kwa mifumo kumesababisha baadhi ya nchi kukosa amani. Mwandishi wetu David Nkya alimtembelea nyumbani kwake kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza, kaskazini mwa Tanzania. Msekwa anaanza kwa kuzungumzia utawala wa Rais Magufuli.
Mwenye macho haambiwi atazama. Amefanya kazi nzuri sana Rais Magufuli, wote tunaona, wote tunasifia. Na iko kwenye vyombo vya habari, haikujificha kwenye mafaili ya serikali. Kwa hiyo hiyo haina haja ya maelezo, ni kuwaomba tu wananchi wamuunge mkono Rais Magufuli katika jitihada zake za kuinua uchumi wa nchi hii. Nchi yetu iwe ni yenye uchumi wa kati, uchumi unaotegemea viwanda na uchumi ambao kwa jumla maisha ya watu ni bora zaidi kuliko yalivyokuwa siku za nyuma.
Na mheshimiwa, wapo watu ambao wanasema kwamba uhuru wa kujieleza na wa kuzungumza mambo mbalimbali hapa Tanzania unaminywa. Unazungumziaje hilo?
Anayeuliza swali hilo anauelewa sahihi wa neno demokrasia? Kwa sababu demokrasia maana yake ni uhuru wa watu kuchagua viongozi wao. Ndio demokrasia. Usiminye uhuru wa watu kuchagua viongozi wao. Kuna nchi zinazuia uchaguzi wa rais ili aliyopo aendelee madarakani. Ama kama zinaruhusu uchaguzi lakini unawekewa mbinu za kumwezesha yule aliyoko madarakani aendelee nje ya vipindi vyake vilivyoruhusiwa. Hiyo ndio kuminya demokrasia. Hiyo wapi Tanzania imeminywa?
Na wewe ni mwandishi wa vitabu vingi, na katika kitabu chako cha Transition to Multi-Party Democracy umeandika mambo mengi ambayo unashauri yafanyike katika nchi za Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Unafikiri mambo haya yanafanyika hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki labda na Afrika kwa ujumla?
Kikwazo kikubwa katika uendeshaji wa demokrasia ya vyama vingi katika nchi zetu, si yetu peke yake, nchi zetu, ni kutokuwepo kwa utamaduni wa vyama vingi vya siasa. Hapakuwa na vyama vya siasa wakati wa nyuma. Wakoloni wametutawala bila vyama vya siasa, machifu wametutawala bila vyama vya siasa. Mpaka Mwalimu Nyerere alipoanza kudai uhuru, ndio akamwambia una chama cha siasa tutakachokikabidhi uhuru. Ikabidi sasa aunde chama cha siasa cha kudai uhuru. Yani si utamaduni wetu umeletwa. Nimeeleza kwenye kitabu hicho kwamba hilo ndio tatizo kubwa linalofanya uendeshaji mzuri wa demokrasia ya vyama vingi ushindikane.
Na wewe ni spika wa tatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukipokea kijiti kutoka kwa Adam Sapi Mkwawa na Erasto Mang'enya. Tuambie ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo enzi hizo ambazo ilikuwa ndio mfumo wa vyama vingi vya siasa unaingia, na wewe uliongoza bunge la kwanza kabisa la mfumo wa vyama vingi?
Ni kwamba ilibidi mimi ndio nitengeneze utaratibu wa bunge la vyama vingi. Haukuwepo utaratibu wa namna ile, kwa sababu walionitangulia wote walikuwa wanaongoza bunge la chama kimoja. Kwa maana ya kanuni za bunge ziweze kuruhusu wabunge wa upinzani wapate nafasi ya kuchangia mawazo ya upinzani ndani ya bunge bila kuminywa, yani wawe nafasi ambayo ina uhakika. Na kwa kuwa hasa utaratibu wetu umetokana na Waingereza na bunge la Uingereza ni la vyama vingi, ilikuwa ni rahisi kuchukua kanuni za Uingereza na kuziweka katika mazingira yetu.
Ni Pius Msekwa, spika wa kwanza wa vyama vingi katika bunge la Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.